Wakati nikianza kuzungumza na Pasco mwanzo, alisema kwamba mimi watu wanaojitahidi kujitokeza kunisaidia huwa wanapatwa na majanga, wanapatwa na matatizo, na hiki sasa kinakuja kuthibitishwa katika hili tukio ambalo sisi tumejitolea kumsaidia Pasco. Tumekwenda naye kwa ajili ya kuonana na Mheshimiwa Lowassa, tumekwenda naye kwa ajili ya kuonana na daktari wake. Hii tukitoka hapo twende Muhimbili. Tunafika Muhimbili tunapokelewa na maaskari. Nakumbuka kipindi hiko kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa kanda maalum wa Dar es Salaam alikuwa anaitwa Mambo Sasa. Kwa hiyo vijana wake wakatuchukua pale, wakatupeleka Central, na ishu kubwa ilikuwa wanataka kujua tulimchukua Pasco tukampeleka wapi asubuhi ile, wakati tayari Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshatoa tamko kwamba Pasco aende Muhimbili. Wanataka kujua na huko tulikompeleka amefanywa nini huyu mgonjwa ambaye tayari Mheshimiwa Makonda ameshaeleza kwamba apelekwe Muhimbili. Kwa hiyo tukafika Central. Tumefika Central tukatenganishwa vyumba, mahojiano yakaanza. Na kumbuka hapo na mke wa Pasco Cassian naye yupo anahojiwa. Akaanza naye kuhojiwa. Madam Flora Mbasha na mume wake Daudi Kusekwa nao wanahojiwa, mimi nahojiwa na wengine pia wakawa wanahojiwa. Kila mmoja akaelezea jinsi ilivyokuwa, kwamba tulikuwa tumemfuata Pasco kwa ajili ya kumpeleka kuonana na daktari na wadau wengine, tukisubiri ratiba hiyo ya saa 4 ambayo Mheshimiwa Makonda alikuwa ameitangaza. Kwa hiyo tukaelezea mazingira, lakini kama unavyojua vyombo vya usalama huwa vinataka kujiridhisha zaidi. Ikabidi tutoke tena Central tuelekee kule kwenye ile zahanati ambapo asubuhi Pasco alikuwa amepita kwa ajili ya kuchomwa zile sindano za kupunguza maumivu. Sasa msafara ukaanza, tukaenda paka kwenye ile zahanati. Msafara mkubwa, polisi wa kutosha, mimi naendesha gari huku nina askari, nyuma nina askari. Watu nataka kujua huyu mgonjwa wa Mheshimiwa Makonda alipelekwa wapi, amefanywa nini, wakati tayari imeelekezwa apelekwe hospitali. Basi walipofika pale zahanati ya Mburahati pale Kigogo, wakahojiwa, wakaeleza, wakatoa ushahidi. Bahati nzuri Pasco kwenye ile zahanati amekuwa akiitumia zaidi ya mwaka mmoja. Akipata maumivu anakwenda nao ana rekodi kwenye register. Hata siku hiyo asubuhi alipokwenda kuchoma sindano ya maumivu walimuingiza kwenye rekodi. Na hii ndio umuhimu wa kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo wakajiridhisha kwamba hakuna kitu. Tukatoka tena pale Mburahati tukaanza tena kurejea Central Posta. Tukajua basi mambo haya yamekwisha. Kumbe bado mchakato unaendelea. Saa 7 mchana, saa 8 bado tuko Central, saa 9, saa 10, hey, saa 12, saa 1 usiku, saa 2, saa 3 hatujatolewa, bado tuko Central. Na wakati huo Pasco sasa yuko Muhimbili. Pasco naye kwa busara zake na busara za mimi ambaye nilikuwa ndio kama kiongozi wa hiyo timu nzima, na mimi nilikuwa na majukumu mawili. Kwanza nilikuwa ndio mwanasheria wa Pasco kipindi hiko anapitia changamoto zake, lakini pili nilikuwa ndio msemaji wa Pasco na familia yake. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanahusiana na Pasco anatakiwa azungumze, nilikuwa nikizungumza kwa niaba baada ya kupata feedback kutoka kwa Pasco. Na kwa nini nilifanya hivi? Nilifanya hivi ili kumsaidia wakati wa mapito yake, ili asichoke sana, lakini kumuongoza vizuri. Na hapa pia kuna somo la kujifunza. Wakati fulani unapopitia changamoto, usikomae kupiga kelele peke yako. Mungu anaweza kukuletea watu ambao watakusaidia kuzungumza kwa niaba yako, watakusaidia kupiga kelele kwa niaba yako, watumie hao. Kwa hiyo Pasco ndicho alichofanya. Kwa hiyo wakati Pasco yuko kule Muhimbili, sisi tuko Central. Na kilichotokea ni kwamba Pasco akasema, kwa kweli ninashukuru kwamba nimeletwa mahali hapa, lakini naomba kujua hatima ya wale ndugu zangu, jamaa zangu, watu wangu ambao wamekuwa wakinisaidia mpaka nimefika hapa leo, inaendeleaje? Akaambiwa usiwe na wasiwasi, hawa watu watatoka na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba majira kama ya saa 5 usiku tukaachiwa kwa dhamana. Na tukaambiwa tuwe tunaripoti kila siku asubuhi, tunaripoti kwanza Central kabla ya kwenda mahali pengine. Kwa hiyo tukaanza hilo zoezi. Wakati huo sasa Pasco naye akaanza vipimo pale Muhimbili, na sasa safari yake ya matibabu ya awali pale Muhimbili yakawa yameanza kuelekea katika hatua kubwa zaidi ambayo nitaieleza katika masomo yanayofuata. Lakini kikubwa ambacho nataka tujifunze hapa na wewe kikusaidie, wakati fulani kwenye maisha Unaweza ukakuta watu ambao unawategemea wanaingia kwenye vita, si kwa sababu ile vita ni ya kwao, ila ni kwa sababu wako pamoja na wewe. Na shetani anajua kwamba akiwapiga wale, akiwapa misukosuko wale, akiwatia kashikashi, wewe utayumba. Kwa hiyo wapo watu ambao wakati fulani wanaingia kwenye vita, wanaingia kwenye changamoto, wanapatwa matatizo kwa sababu ya watu fulani ambao wamejitolea kuwasaidia au wako tayari kuweza kuwashika mkono. Kwa hiyo inahitaji unapokuwa katika vita namna hii, usiache kumwomba Mungu awalinde hata wale ambao wako pamoja na wewe wakati wa mapito yako. Ni vizuri sana, sio unajiombea peke yako tu, unajifikiria wewe, wafikirie na wale ambao wako pamoja na wewe. Mungu awalinde, awapiganie ili wawe na nguvu zaidi katika vita yako. Ushindi upo.